Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 13, Biblia inazungumza kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Tunapozungumzia laana, maana yake ni kitu, ni matamko ambayo yanaweza yakatamkwa na yakitamkwa yanazuia kitu fulani kisitendeke. Maana yake laana ikitamkwa kwenye maisha ya mtu au kwenye mahali ambapo mtu yupo, hakuna chochote ambacho kitatamkwa kitakuwa. So Biblia inazungumza kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Laana gani ya torati? Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 kule Biblia inasema usipotii sauti ya Bwana Mungu wako utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo, utalaaniwa uzao wa tumbo lako. So Kristo Yesu alitukomboa katika hizo laana za torati. Yaani huo ni ukweli ambao unapaswa ujue. Ndio maana kwenye vipindi vilivyopita nimezungumza sana kwa habari ya kuamini kazi ya msalaba, kuamini kile kitu ambacho Mungu amekifanya. Most of us Christians we are not believe kwa kile kitu ambacho Mungu amekifanya. Mungu amefanya deliverance kwa ajili ya maisha yetu, lakini hatuamini kile kitu ambacho Mungu amefanya. Ndio maana anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Maana yake kwenye torati kulikuwa moja ya kitu ambacho kilikuwa wengi wanakiogopa ni laana. Ndio maana watu wanaogopa, na anasema mimi naogopa kulaaniwa. Sasa hicho kitu ambacho kilitawala katika torati, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Maanake wanadamu sisi kujikomboa kwenye laana ya torati ilikuwa ni ngumu, lakini Kristo Yesu alikuja ili kutukomboa katika laana ya torati. Alafu Biblia inasema kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, Kristo Yesu huyo, ili atukomboe kwenye laana ya torati, ilibidi yeye afanywe laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa kwa Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. So kitu kikubwa ni imani. Tunapokeaje ahadi ya Ibrahim? Kama torati ilikuwa ni sababu ya laana kwetu, Yesu Kristo ametukomboa katika hiyo torati. Kitu gani ambacho sisi tunaitakiwa tukifanye ili tutoke katika hiyo laana ya torati? Ni kukubali kile Kristo amekifanya. Kristo Yesu ametukomboa katika laana ya torati. Unaamini katika hilo kwamba Kristo Yesu amekukomboa katika laana ya torati? Mungu akubariki sana, uwe na tafakari njema. Amen.